Uongozi wa jimbo la Nyanza Kusini hii leo umehitimisha semina elekezi ya wachungaji wapya 19 wanaokwenda katika mitaa mbalimbali na kuwekwa wazi katika msisitizo wa yale wanaopaswa kufanya, ikiwa ni pamoja na kufanya washiriki kuwa na umoja na kuwa wanafunzi wazuri wa Yesu Kristo. Mwenzetu Sifaeli Lusio kutoka Mwanza anatujuza zaidi.
Ni katika hitimisho la semina ya kuwajengea uwezo wachungaji wapya 19 wa jimbo la Nyanza Kusini, ambapo leo wamepata semina kutoka kwa wakurugenzi na maofisa wa jimbo hili. Na hapa mwenyekiti wa jimbo hili Mchungaji Musa Nzumbi anaeleza yale yaliyotiwa mkazo katika semina hizo.
Tumehitimisha ratiba yetu ya capacity building. Moja ya mambo ambayo tumeyasisitiza ni ratiba ya kazi tunaita itinerary, lakini pia job description, orodha ya majukumu yao yanayotegemewa kufanywa kama wachungaji wa mitaa, kusimamia mabaraza, halmashauri, vikao, kutoa semina, mahubiri, lakini pia kufanya visitation, kutembelea katika nyumba za watu, biashara, ofisi na shughuli zingine zote. Tunategemea wanapokwenda katika maeneo haya ya kazi katika vituo vyao vipya, wataenda kutenda kazi kwa viwango vya juu. Natoa wito mitaa ambayo itawapokea wachungaji hao wapya, wawapokee, wawape ushirikiano, wawatie moyo, wawaombee, wawape support ili kwamba mambo makubwa yaweze kufanyika.
Mchungaji Halid Sadiki, katibu mkuu wa jimbo hili, amesema tayari wameshawajengea uwezo, hivyo wanategemea utendaji mkubwa, huku akisisitiza kuwa semina hizo sio mwisho bali zitakuwa zinafanyika mara kwa mara.
Ninashukuru kwa sababu tumeshawajengea uwezo na kuwaelekeza na kuwatazamisha mwenye kazi ni nani, wanapofanya wajue nini kinafanyika. Kwa semina hizi za siku mbili, kwa kweli tunategemea utendaji usiokuwa wa kawaida. Lakini hii sio misho ya semina hizi, kwa sababu tunajua kwamba mwanadamu kwenye kutenda kazi naye ana depreciation. Sio gari tu yenye depreciation, sio simu tu. Kwa hiyo hata mtu naye akifanya kazi baada ya muda anakuwa na depreciation. Kwa hiyo tutazifanya semina hizi tena kwa wale wachungaji wa zamani, na hata hawa kadri wanavyoendelea tutakuwa tunawaita na kuendelea kuwakumbusha miko ya kazi. Matarajio yetu ni makubwa, tunaamini hawa wataenda kufanya kazi isiyokuwa ya kawaida.
Mkurugenzi wa idara ya vijana Mchungaji Samuel Gisiri ni miongoni mwa wakurugenzi waliotoa semina hizi. Je, ni ipi kauli yake?
Tumekuwa hapa kwa ajili ya semina za kuwajengea uwezo wachungaji ambao wanaingia mitaani, na kwa sababu ninasimamia idara hii ya vijana, tunatamani wachungaji hawa wakawashirikishe vijana, maana lengo ni kuwajengea vijana uwezo, lengo ni kukuza karama za vijana, na lengo kubwa ni kuwafanya vijana wahusike katika utume. Kwa tunawaombea wachungaji hawa namna watakavyofika na namna watakavyowashirikisha vijana katika utume, namna watakavyowasogeza karibu, itakuwa ni chachu ya vijana kufanya kazi kwa nguvu. Maana ukitazama kwa uhalisia tulio nao kwa sasa, kanisa letu lina asilimia kubwa ya vijana, na ukitazama hata sisi wachungaji wengi ni vijana. Kwa hiyo kuwahusisha vijana katika kazi ya Injili, kuwajengea uwezo vijana kwa kutambua karama zao na uwezo walio nao, watahusika vizuri katika uinjilisti, watahusika katika utume, watawaleta watu kwa Yesu na Injili itasonga mbele.
Mchungaji Isaac Komanya ni miongoni mwa wachungaji waliopata semina hizi, naye anakiri mafunzo na maelekezo walioyapata.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa namna pekee, namna ambavyo ametuketisha katika siku hizi mbili tangu siku ya jana kwa ajili ya semina na maelekezo ya utumishi. Ninakiri wazi kwa niaba ya wachungaji wenzangu wapya ambao tumeingia kufanya kazi katika South Nyanza Conference, kwa kweli kwa maelekezo tuliyopokea kutoka kwa maofisa wetu na wakurugenzi, tumeyachukua na tumedhamiria kutoka moyoni kuyafanyia kazi kama jimbo hili linavyotumia mwito na moto wa Mungu kiini cha kazi.
Kutoka jijini Mwanza, Sifaeli Lusiu, Hope Channel Tanzania.